Vifaa vyenye thamani ya zaidi ya milioni 50 vimetolewa na mwakilishi wa jimbo la Ole ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, Masoud Ali Mohamed, katika maeneo mbalimbali ili kuboresha maendeleo ndani ya jimbo lake. Mwakilishi amekabidhi vifaa hivyo ikiwa ni katika mwendelezo wa kutekeleza ahadi zake jimboni, ambapo aliwasihi wananchi kujenga utamaduni wa kueleza changamoto zao ili ziweze kutatuliwa kwa wakati, sambamba na kuwasihi kudumisha umoja, amani na mshikamano ili kuendeleza utulivu uliopo nchini.
Sasa nilichokuja kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kujipunguzia dhima ya kutekeleza ahadi hiyo au ahadi hizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Wala maendeleo hayana chama, wala hayana itikadi, hata dini. Jambo linalowanufaisha watu litawanufaisha watu wote, na kama ni la hasara, hasara hiyo itawapata watu wote. Tukubaliane tu, kwa maana kama kuna jambo la heri lolote, wajibu wetu ni kuona jambo hilo ni la maana, tukamshukuru Mwenyezi Mungu kuamini, kwa maana yeye ndiye aliyetengeneza rehema hiyo, jambo hilo likatufikia. Niwasihi sana, utulivu huu, umoja huu, hapa tuko wachache, lakini wawakilishi wa watu wengi katika maeneo yetu. Sisi tu mabalozi wazuri wa kuzungumza na wenzetu. Narudia kusema changamoto ni nyingi. Yawezekana nasema mwakilishi mara nyingi hatumuoni. Nimekuwa nikiwaambia wenzangu, shida sio kuonekana, shida ni kutatua shida za watu. Niwasihi sana tujenge utamaduni wa kuwa na utaratibu wa kusema hapa kuna shida ya maji, hapa kuna shida ya barabara, hapa kuna shida ya umeme, hapa kuna shida ya madrasa, hapa kuna shida ya skuli. Ukisema wazee wangu, lengo ni jema, tushikamane, tushirikiane. Ole yetu tunataka iende mbele zaidi. Kwa hiyo lengo langu la kuja hapa ni kuja kutekeleza ahadi ya kukabidhi vifaa hivyo ili vikatusaidie katika masuala haya ambayo tumeyahubiri, hasa suala kuendelea kutuweka pamoja, suala la kuhubiri amani, suala la kuhubiri utulivu, mshikamano, pamoja na kuhubiri maendeleo ya nchi yetu.
Wakitoa shukrani zao, baadhi ya wananchi wamesema kuwa mafanikio walionao ni kutokana na uimara na ukweli alionao mwakilishi katika kutekeleza yale yote aliyoyaahidi ukilinganisha na wawakilishi wengine waliopita jimboni, huku akitoa kongole kwake kwa mazuri anayoyafanya.
Nashukuru sana kwa hivi tulivyovipata. Tulikuwa na changamoto kubwa kwa ajili ya maji, lakini sasa alhamdulillah changamoto, yani furaha yetu sisi ni furaha kubwa kupita kiasi, kwa sababu tulishanunua si mpira wa maji kijijini kwetu kwa kuchanga siwe kama wana kijiji, lakini ule mpira ikawa hatupati maji, ikawa habari ya maji ikawa imekufa kabisa, sasa tunaisikia tu. Lakini kwa mpira tuupata leo, inshallah Mungu akipenda, tutaenda tafuta tena maji kwa hali yoyote, turudishe pale maji tupate maji kama zamani. Ina maana hii changamoto hii ya maji itakuwa imeshaondoka.
Jezi hizi alitusaidia mheshimiwa, ambazo zinatuongezea hamasa sie katika kutumia katika mashindano mbalimbali katika ligi ya daraja la pili taifa, mkoa pamoja na ligi daraja la kwanza. Ni hamasa yetu katika shehia yetu, katika jimbo letu, kuwa na timu ambazo zinaweza kuwa na hamasa zaidi kuweza kufanikia mafanikio mema katika ligi yetu ya Zanzibar pamoja na Tanzania kwa ujumla.
Wito wangu kwa wawakilishi wengine wachukue mfano wa Mheshimiwa Masoud, kwa sababu hii kitu alichokifanya leo ni cha kihistoria. Hakuna hata mwakilishi mmoja. Mimi mwenyewe niko katika eneo la Madungu, lakini hizi kompyuta tumeshaomba sana, photocopy tumeshaomba sana, hatukupata. Kwa hiyo nikaona kwa vile mie eneo langu niko kwenye mwakilishi wa Ole, ni mwalimu wa Vikungu, ni mwalimu wa Madungu, lakini jimbo langu ni Ole, nikaona nitumie fursa hii kubwa kwa mwakilishi wangu ili anipatie kifaa. Kwa hiyo nashukuru, na wito wangu kwa wawakilishi pia na wao wachukue jitihada kama anazozifanya huyu mheshimiwa, na Mwenyezi Mungu amjalie, ampe maendeleo zaidi, amkuze hapa alipotupa hichi kidogo, basi kiwe kikubwa mara 1000 zaidi yake.
Katika hafla hiyo, mwakilishi alikabidhi mipira ya maji roli 16 yenye thamani ya milioni 12 kwa wananchi wa vijiji mbalimbali katika jimbo lake, kompyuta 10 na printa 10 zenye Zaidi ya thamani ya milioni 5 kwa walimu wa skuli za msingi na sekondari, boksi 5 za sabuni, saruji mifuko 125, baskeli 20 kwa walimu wa madrasa, seti za jezi 23 na mipira 66 kwa timu mbalimbali za jimbo lake na nje ya jimbo lake, vyarahani 15 kwa mabalozi vyenye thamani ya zaidi ya milioni 2, boksi za sabuni, mchele, simu aina ya Samsung 26 kwa wenye viti na makatibu wa matawi na jumuiya ndani ya jimbo lake, na pesa taslim zaidi ya milioni 4 kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.